Semaje? Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Hongera kwa ushindi.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Binafsi unakuwa ushindi wa pili mfululizo kwa kocha Hamdi tangia achie kikosi na Sead Ramovic. Pengine kuna ugumu wote anapitia kuandaa kikosi.
Ugumu kimpira upo kwa sababu ni mwalimu mpya, katikati ya season unachukua timu, mechi zinapigwa back to back, hamna muda wa kutosha wa kuandaa mpango kazi wako. Ugumu kiufundi lazima uonekane, lakini ndio maana amekuwa kocha mwenye uzoefu mkubwa na Afrika, kocha ambaye anaweza kuishi na wachezaji wa aina zote, pressure aina yote, na akaweza kuproduce matokeo. Wakati anaondoka Sead Ramovic, kuna foundation alikuwa ameshaitengeneza, lakini ilikuja ni ghafla, maamuzi yake binafsi, alikuwa na ofa nyingine ambayo aliamini ni wakati sahihi kuichukua. Kama taasisi ilibidi tutulize kichwa kwa uharaka ule, tumpate mtu ambaye angeweza kutuvusha. Namba moja, awe na uzoefu wa kutosha wa kuweza kuishi kwenye mazingira hayo na alete matokeo chanya. Of course imekuwa mchezo wake wa tatu. Wa kwanza amepata sare kwa maana ya pointi 1, michezo iliyofuatia akapata pointi 6. Kwa jumla la pointi 7 kwa michezo mitatu ni namba nzuri kwa namna ambavyo anaiandaa team back to back. Hajapata hata wiki moja ya kusema kama amekaa na timu kutengeneza. Amepata siku 2, pata siku 3. Kwa ligi ikiisha kama hivi, lazima kuwe kuna off day ya wachezaji. Huwezi kufanya wachezaji kama robot kwamba mechi imeisha warudi tena wakaendelee kucheza. Lazima kuna muda wa off kidogo, alafu warudi kwenda mazoezini. Kwa akirudi maana yake mtafanya recovery, mtafanya kidogo planning ya mechi inayofuatia. Hamna muda wa kupitia makosa ya mechi iliyopita kuelekea mechi inayofuatia. Kwa hiyo ugumu upo, na sisi kama viongozi tunaujua huo ugumu, lakini tunampa support kwa sababu tunaamini ni mtu sahihi kwa uzoefu wake kutuvusha hapa.
Watu wameshangazwa sana kumwona Azizi Stefan Ki. Pengine wengi walidai purukushani za harusi na ndoa zingemchosha sana. Kiwango chake kwa zaidi ya dakika 70 ni kizuri sana, hakufanikiwa tu kuzitikisa nyavu. Azizi Stefan Ki hizi siku mbili hakufanikiwa kufanya mazoezi ama alifanya mazoezi? Na kitu gani alizungumza na mwalimu kabla mchezo wa leo?
Kwanza hili jambo niliweke vizuri kwa sababu nimeona mjadala ukiwa unasema kwamba kwa nini pia Azizi kafunga ndoa msimu ukiwa unaendelea. Plani ya kwanza, nyinyi wote ni mashuhuda, mwezi huu wa pili ligi yetu ilikuwa inasimama kupisha michuano ya CHAN. Na Azizi si miongoni mwa wachezaji ambao kikanuni anaruhusiwa kucheza CHAN. Kwa maana yake Azizi na kina Diarra walikuwa na mwezi mmoja wa mapumziko. Na plani ya kwanza ilikuwa wapate wachezaji wale wiki moja ya kupumzika, alafu wiki tatu zingine timu ikafanya kempo mahala kwa ajili ya kuiandaa timu kwa ajili ya mechi zinazofuatia. Lakini ikatokea bahati mbaya hatukupanga, CHAN ikaahirishwa na ligi ikatakiwa kuendelea. Na tayari mipango ilikuwa imeshapangwa, suspend vitu vingi. Kwa hiyo ilikuwa ni discussion kati yetu sisi technical bench, tukapima madhara ambayo yanaweza kupatikana hilo jambo, tukaona madhara hayapo kwa sababu ukiangalia vizuri wachezaji wa Young Africans walishiriki kwenye tukio la Azizi moja la mahari, ambao siku hiyo walimaliza mechi hapa na siku hiyo ikaamulika kuwa off. Walifanya recovery usiku alafu ikawa off kesho yake. Maana yake wachezaji ambao walikuwa wana muda wa kwenda kumtembelea Azizi kushiriki naye kwenye tukio la mahari walikuwa na muda wa kupumzika kutoka asubuhi mpaka mchana, mchana wakaenda kujumuika naye. Ilipofika siku ya ndoa yenyewe sasa msikitini, nyie mlienda waandishi, mlimuona player hata mmoja wa Yanga?
Hapana.
Hamkumuona, alikuwa Azizi peke yake.
Tuliona wa Simba
Sijui hao timu nyingine, lakini wa Yanga walikuwa na program inaendelea. Azizi ndio alikuwa exceptional kwa sababu yeye ndio anaoa. Lakini Azizi ndoa imeisha saa ngapi? Nyie ambao mlikwenda, hawamkwenda kabisa.
ndoa saa 9 tu shughuli ishaisha.
Saa 9 shughuli ilivyoisha, Azizi hakurudi hotelini kwenda popote. Aliachana na mkewe, na tutakuja kuzipost hizo clip. Aliachana na mkewe akaingia kwenye gari akaenda Avic Town. Kwa hiyo akaripoti na yeye kwenye mazoezi siku ya jana, akafanya mazoezi na wenzake kama ambavyo wenzake wameripoti na wakafanya mazoezi. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatujajikita kujielezea na hoja mfu za ukunje. Tulijikita kama taasisi kufanya kile ambacho mashabiki na wanachama wanakihitaji cha pointi 3. Hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Aziz Ki. Na nimetoka kumwambia pale leo, ukicheza kwa commitment hii ya leo, fighting spirit ya leo, una press, unashuka, unakwenda, unapiga pasi, unapokonya, ukicheza hivi hamna ambaye anaweza akaizuia Young Africans, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu yetu, na work rate hii ikipatikana, fighting spirit ikiendelea, maana yake chances za sisi kuto kuzuilika ni kubwa zaidi. Ameniambia, nimezingatia na nimeona mwenyewe nimecheza kwa passion kubwa, maana yake taendelea hivyo. Kwa hiyo leo Jumatano Itakuwa ni siku ya reception usiku, watu watafanya mazoezi, mazoezi yakiisha, ambao watajaliwa wataenda kwenye reception.
Kesho kutwa manake nakuwepo.
Wewe hujaalikwa kaka.
Kuna mtu kanialika.
Hapana. Majina yako tumeyaona Pablo, haupo.
Tutakutana tu.
Sawa, labda ualikwe kama translator.
Sasa yule Kiingereza anaongea na Hamisa naye.
Sasa ndugu wa Aziz Ki wengi si wamekuja Wafaransa.
So amesema wazazi wake wamefariki.
Ndugu sasa.
Ndugu, okay.
Ndugu wamekuja Kifaransa.
Ndio. Lakini tukiwa tunamalizia hapo kwa Aziz Ki, stories zinasema mna ofa nyingi sana kwa wachezaji wenu wawili muhimu, Clement Mzize, Azizi Stefan Ki, na kwamba Yanga wamepanga kumuuza Azizi kwa hela nyingi sana msimu ukitamatika. Hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba kinaweza kuweka wazi kwamba bado wana matamanio marefu ya kusakata kabumbu ndani ya Yanga na katika mipaka ya Tanzania. Je, hizi tetesi za kuondoka kwa Aziz Ki kama zikiwa ni za kweli, tayari replacement imeshaanza kutafutwa, na kama Yanga najua mnaibua watu wengi, je, mmefikia wapi baada ya hizi tetesi zinazodai huenda mtamuuza kwa bei kubwa sana na yeye pamoja na Clement Mzize?
Sisi kwanza tumeshatangaza tutakuwa tayari kusikiliza ofa zote itapofika end of this season. Mwisho wa msimu huu Yanga itafungua milango kwa mchezaji yoyote ambaye kapata ofa. Tutaangalia hizo ofa kwa maslahi ya pande zote mbili, kama ikihitajika kuuzwa atauzwa. Lakini la pili, Stephane Aziz Ki si mara ya kwanza kuwa kwenye pressure ya kutaka kuondoka. Mkataba ulishaisha, uongozi ukaweka fedha chini, ukampa project yetu na aka extend contract yake kwa miaka mingine miwili zaidi. Kwa hivyo ninavyozungumza, Aziz bado na mwaka mwingine mmoja kubakia kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mama nimekwambia patakopa na evaluation nzuri kama ofa itakuja, kuangalia mchango wa mchezaji, kama replacement yake itapatikana na kama tukimwachia kuna nini ambacho tutakipata kama club na yeye atabenefit kitu gani. Hii hoja ambayo mmeisema kwamba akishaoa atabaki Tanzania sio kweli. Watu wangapi tunawajua ni Watanzania walioa na sasa hivi hawako Tanzania, wao na wake zao wamesafiri. Watu wangapi tunawajua ambao ni Watanzania walioa au kuolewa na watu wa mataifa mengine wamekwenda kuishi kwenye mataifa mengine. Hayo ni mambo yake binafsi, yeye na familia yake watachagua kama watabakia, ni maamuzi yao kwa maana ya kuishi sasa. Maana anaweza hata kwenda kusaini timu nyingine ikitokea na bado akaendelea kurudi Tanzania kama wataamua. Hao ni mambo yao binafsi kama familia. Sisi kama taasisi ambayo tunakizingatia ni kupima mchango wa huu mchezaji end of the season, kama offer zipo, we sit down, tuna discuss na tunaangalia chances kama za kumuuza au kumbakiza. Hayo yatakuwa maamuzi ya idara yetu ya ufundi kushirikiana na uongozi chini ya mtendaji wetu mkuu kufanya decision. It's not about ameoa nani, sio kafanyaje, ataishi wapi. Hiyo sio kazi ya Yanga Afrika. Kazi ya Yanga Afrika ni kuangalia interest ya team, team inakwenda kubenefit nini kwenye mipango yake.
Kitendo cha Singida Black Stars kuambiwa kwamba wana ukaribu sana na nyie, na kauli aliyoitoa juzi Jonathan Sowah kwamba Yanga ni nyumbani, muda wowote atacheza hapa, na baada tu ya kikosi kutoka ni kwamba maneno alisema kwamba wachezaji muhimu wamewekwa nje kuziachia alama tatu kwa Yanga. Huwa haiwaumizi kichwa kuona kwamba Singida inahusishwa kuwa na ukaribu zaidi na klabu ya Young Africans, ukiachilia mbali wote mpo katika kinyang'anyiro cha kuchukua ubingwa?
System zote ambazo zinashiriki ligi kuu tunao karibu nazo. Zote zinazoshiriki tunao karibu nazo kwa sababu tunacheza ligi moja. Kwa hiyo hawa watu sio watu wetu wa mbali, ni watu wetu wa karibu. Lakini mimi nafikiri Singida wanatakiwa wajipambanie wenyewe kwenye mpambano wao na wachambuzi na waandishi wa habari. Sisi Yanga sio kazi yetu kupima kiwango gani watu wanawasema, wanawaandika. Ni wao watajipambanie wenyewe. Sisi kama Yanga Afrika tumeshachukua pointi 3, kazi ya kuchambua mchezo sio ya kwetu. Mtachambua nyie. Sisi tushamaliza. Tushachukua 3 ambao ndio muhimu, tumeondoka mbele. Issue za Singida sio jukumu letu kulielezea, wataeleza wenyewe. Sisi tumesha confirm tunao karibu na timu zote za ligi kuu. Wote, kwa sababu kama ni pointi wote wanatuchangiaga tunavyochukua ubingwa. Tena bora Singida anatuchangia pointi na magoli machache. Kuna watu wanatuchangia pointi na magoli mengi. Mbona wanataka kuvunja ujamaa na sisi?
Kama timu gani?
Kama mchango tu wa pointi ndio undugu, kuna mtu katuchangia pointi msimu uliopita pointi 6 na magoli 7.
No.
Nani ndugu wa karibu hapo kati ya Singida na huyo mtu?
Wewe mwenye mchango wa goli 7.
Yes, kuna mtu anatuchangia pointi 6 na goli 7. Lakini mnasema huyo sio ndugu yetu.
Bwana.
Singida anatuchangia pointi hapa kwa mfano 6 msimu huu, goli ziko ngapi? 3. Goli 3-1.
Ndio.
Mechi ya kwanza 1-0, ya pili 2-1. Na mechi zinakuwa tough kweli kweli.
Ndio.
Katuchangia pointi 6 na goli 3. Kuna mtu anatuchangia pointi 6 na goli 4. Na huyo mtu sometime ikifika atufunge goli anajifunga mwenyewe. Nani ndugu yetu sisi? Yaani mapenzi aliyokuwa nayo kwa Yanga hao watu, tukicheza nao tusipofunga goli wanajifunga wao. Ili Yanga tufurahi tu.
Kwamba ni mahaba.
Hao sasa mahaba makubwa kuliko hata mnayosema kwa Singida. Ndio maana nasema Singida yani wana vitu vingi vya kujielezea. Sijui wanakwama wapi.
Kwa hiyo nyinyi mpo tayari kumfungulia milango Jonathan Sowah kwa kila alichokizungumza?
Mchezaji yoyote ambaye ana ndoto ya kucheza Yanga, Yanga ni klabu kubwa barani Afrika. Milango iko wazi, anatakiwa afanye kazi yake, atakuja Yanga. Wachezaji wangapi wametoka kwenye klabu tofauti tofauti wamekuja Yanga? Watu wametoka Azam wamekuja Yanga, watu wametoka kwa Makolo wamekuja Yanga, wametoka Singida wamekuja Yanga, wametoka timu nyingi wamekuja Yanga. Kwa hiyo Jonathan Sowah ameshindwa tu kuvumilia na amesema, na hajasema kitu kibaya. Niliona nyie Crown mmeweka mjadala kabisa. Hakuna kitu kibaya Jonathan Sowah alichokiongea. Hakuna kitu kibaya. Shida ni kwamba alikuwa ametoka kuwaadhibu watu. Kwa moja ya mchambuzi wenu ikawa kama anaongea anaumia hivi kwamba Sowah jana naye katoka kumshona. Kwa hiyo akawa anaongea anaacha kuchambua Sowah alichomshona, anachambua kauli ya Sowah. Mtu kuipenda Yanga sio kosa, sababu tunawajua wanaoipenda Yanga wako wengi, ndio kama hao wengine wanajifunga wanajifungaga wenyewe. Si bora Sowah anafunga kwetu. Kuna wengine wanajifunga wenyewe kabisa yani. Na watu na enjoy. Bana papa maliza bosi ananipigia hapa.
Anamalizia, umekuwa mstaarabu sana. Unataka kuingia kwenye ndoa?
Ndoa.
Umekuwa mstaarabu, yani tangia mimi nikufahamu sijawahi kuona huu ustaarabu, upole, ukarimu. Yani kama kuna mtu anakutazama leo kwa mara ya kwanza, anaweza akaona huyu ni role model wa maisha.
Kwa hiyo mimi sio role model wako.
Ukarimu wako umepitiliza.
Hapana kaka, tunakaribia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Shabani maana tunajiandaa. Kaka tulia basi, tulia tulia tulia. Hii Shabani tunajiandaa kwenda kwenye Ramadhani. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi.
Inapendeza ukiingia ukiwa kwenye ndoa.
Iliandikwa hivyo. Basi nchi nzima ingeshaoa. Kama imeandikwa kwenye Ramadhani watu wengi wameoa, nchi nzima ingeshaoa. Hebu kafanye kaangalie ripoti ya sensa she. Watu ambao hawajaoa nchi, vijana wangapi hawajaoa?
Kwani ukupata mtu kaka kwenye harusi?
Najisikia mimi unyonge kuacha vijana wenzangu zaidi ya milioni ngapi ambao hawajaoa. Nataka tuingie wote.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.